Amen. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Leo niko na ujumbe. Naitwa Prophet Engineer Mwalukila kutoka Upatanisho International, Dar es Salaam, Tanzania. Ninapenda kujifunza na ninapenda kufundisha wengine yale Mungu anaonijalia kwa ajili ya kuwasaidia katika maisha yao. Kuna kitu ambacho nimekipata au Mungu amenipatia kinaweza kikasaidia sana, hasa masingle mother, wale single mother ninawapenda, lakini nataka niwasaidie. Kuna wale wanaachwa ama wanabaki na watoto wao, aidha umepanga nyumba room moja ama tu na nyumba yako, lakini mtoto wako uliyeachwa naye ni wa kiume, ni mtoto wa kiume, na ule mtoto ana miaka 2 au 3 au zaidi, wengine hata mpaka miaka 10. Kwa hiyo unakuwa unalala na ule mtoto kitanda kimoja, na ndivyo ilivyo. Saa ingine hata ukienda kuoga, wakati unabadilisha nguo ama unavaa nguo, unakuta ule mtoto yuko hapo anatazama, anaona maumbile yako, au kwa lugha ambayo ni rahisi, anaona uchi wako. Sasa kwa kitu usichokijua, mtoto akiona uchi wako, iwe kwa namna hiyo ambayo wewe unaona ni mtoto mdogo, wakati tayari ameshafika kwenye level ya kutambua vitu, kwa sababu mtoto akishafika miaka 2 3 anaanza kutambua vitu, anajifunza vitu, akiona kitu anajifunza na anajua kile kitu fulani, kile kitu fulani, anarekodi. Ni vile vitu anavyovirekodi havitoki kwenye kichwa chake, hata akiwa mzee, hata akikuwa mkubwa, havitoki. Kama ni cha kuathiri ufahamu wake, tayari kinakuwa kimemwathiri. Sasa wale wa mama mnaokaa na wao watoto na mnabadilisha nguo wakiwa huko chumbani, au unavaa akiwa chumbani kule, unavaa nguo zote ukijua ni mtoto, unavua nguo zote, unabaki uchi, unaanza kuvaa akiwa pale mtoto wa eji hiyo, wa miaka hiyo, unakuwa unamwathiri kisaikolojia. Kwa lugha nyepesi ambayo ninaweza kukwambia, mtoto yule unakuwa umemlaani, maana ameona utupu wa mama yake. Ni kosa la jinai. Mtoto anaitwa mtoto wa kumzaa, akaona utupu wake akiwa amefika kiwango cha kwamba ana uwezo wa kutambua vitu, sio tu kujitambua, ana uwezo wa kutambua vitu. Akishafika hiyo age na wewe ukawa bado unafanya hayo matukio, na matukio haya sana sana yanafanywa na masingle mother, wale wadada ama wanawake wanaolea watoto peke yao. Ni wachache sana walioko kwenye ndoa wanafanya mambo kama hayo, lakini walio wengi, kwa sababu faraja yao ni mtoto. Kwao anaona ule mtoto anavyomweka ule ukaribu, kwa sababu faraja yake ndio huyo mtoto badala ya mme, so mtoto ndio faraja yake, anamweka ule ukaribu kiasi kwamba anakuwa anafanya hata hayo matukio akijua tu yule ni mtoto. Lakini nataka nikufundishe leo ya kwamba hiyo ni laana unampatia mtoto. Sasa madhara yake akishakuja kuwa mkubwa, anaathirika kisaikolojia kutokana na tukio hilo la utotoni. Katika mifumo yake ya kiwanaume kunakuwa na shida. Watoto wengi wapime waliolelewa katika mazingira na wamekutana na hizo issue, wameathirika kisaikolojia katika habari ya hisia. Katika hisia, wengine hawana hisia kabisa, wengine ndio wanatokea wanakuwa mashoga kwa sababu mifumo yao ya hisia imeshaathiriwa. Mashoga wengi, mimi nazungumza na mashoga wengi kuwasaidia vijana, wameathiriwa. Ukiangalia Ukifuatilia kwa karibu mawazo yao na jinsi madhara yalipoanza kuingia, unagundua ya kwamba kijana huyu alilelewa na mama yake, lakini wakati akiwa mdogo alipitia mazingira kama haya ninayoyaeleza. Sasa wimbi kubwa la mashoga, la watoto wadogo wadogo kuwa mashoga limekuwa kubwa, lakini wengi wamesababishwa na haya mazingira ya kulelewa na mama, na yule mama anaweza kubadilisha nguo ama akavua akawa uchi mbele ya yule mtoto, yeye akijua ni mtoto mdogo, lakini akisahau ya kwamba mtoto huyu ameshafika age ya kutambua vitu, kuelewa vitu, anaona vitu anavielewa, anaona vitu anavielewa na anavishika. So ndio wakati ambao anashika vitu vinaingia moja kwa moja kwenye ufahamu wake. So sasa ninakusaidia, fundisha pia watu wengine, na ujumbe huu unaweza ukawapelekea watu wengine ili wafaidike na hii, wajifunze na waweze kurekebisha hiyo tabia. Ukiwa na mtoto wa kiume, wewe ni mama, wewe ni dada, usiruhusu kukaa uchi akiwa mbele yako kuanzia miaka 2. Nisikilize vizuri, kuanzia wa miaka 2 na kuendelea, usiruhusu kubadilisha nguo au kavua nguo zako kakawa uchi mbele yake. Ukifanya hivyo, ujue ya kwamba umeachilia laana juu ya yule mtoto. Madhara ya hiyo kitu itakuja kuonekana baadaye anapoanza kuwa mtu mzima au mkubwa wa kujitambua sasa kwamba ni kijana. Atakuwa na madhara ya kisaikolojia ambayo inaweza kumpelekea akawa shoga au akawa na upungufu wa nguvu za kiume. Na hiyo ni laana inayoachiliwa na mama mzazi wa mtoto. Mungu akubariki sana. Kwa mafundisho zaidi na elimu zaidi, unaweza kunitafuta katika YouTube Upatanisho TV. YouTube utanipata, au Upatanisho International Church unaweza kunipata hapo, au unaweza nipigia katika hizo namba kwa ajili ya mafundisho na elimu zaidi kuhusiana na mambo mbalimbali ya jamii ambayo Mungu amenipatia neema. Ubarikiwe sana. Naitwa Prophet Engineer Mwalukila kutoka Upatanisho International, Dar es Salaam, Tanzania. Amen.